Sasa katika maisha haya kuna mtoto wa kuokota.
Sawa, hakuna mtu wa kuokota, lakini bibi mimi mkuta shambani kule chini bondeni. Kila nikienda huku kananifuata maskini Mungu. Nikienda huku kananifuata, nikajiuliza, huyu mtoto katokea wapi? Tena alikuwa na kisimsimu kidogo dogo hivi. Kaza mtoto katokea wapi? Nikamchukua nikasema kama mzazi wake atatokea basi nitampa. Mpaka leo hajulikani mzazi wake yuko wapi. Sasa je, bibi ningemwacha yule mtoto angekuwa wapi leo hii? Sasa angekufa tu kule porini. Mimi nifanya tu subira na imani ndio imenituma mimi nimchukue mtoto. Ila hakuna kitu kingine. Ila nashangaa mke wangu, yani maneno kashapeleka huku. Nimechoka mimi.
Sasa mimi nataka wewe na mke wako niwakutanishe niwaweke sawa.
Yes. Bibi itakuwa vizuri sana yani. Kwa sababu yani anahisi kwa kweli hazai. Anahisi basi mimi nimeenda kuchiti nje huko, nimemletea mtoto nje ya ndoa, yani ndo kelele zake tu. Oh, mwanamke anaongea yule bibi. Bora tufanye hivyo bibi bana, mimi nimechoka.
Maumivu nilonayo sidhani kasiku ntakuja yapona. Ulisema unanipenda, unajali thamani, mbomondoka mapema. Nadonda ndugu.
Sabrina, mimi nimekuita hapa mjukuu wangu, nataka kuongea na wewe. Maana mpaka dakika sasa ya mambo yanapokwenda kwenda mimi sielewi. Sabrina mjukuu wangu, hebu punguza huu utundu na hii michezo ya ajabu uliyoianzisha. Unajua toka siku ile tuliyokuwa tunataka kuondoka, alafu wewe ukamkimbiza rafiki yako. Alafu tukio la pili, babu yako sijui ukatoka kazini, sijui ukatoka wapi, kakutana na mtu amefanana na wewe huko, anaingia ndani, wewe kumbe uko ndani. Hebu punguza ya mambo, usimtanie hivyo.
Unanisuka nini mume wangu?
Ni kawaida yangu nakupenda bwana, wakati mwingine naamua kukagua mwenyewe, nakagua na hakikisha. Sawa.
Haya bwana. Ehe. Tumepiga stori nyingi unajua mume wangu. Hivi yule rafiki yako mzima kweli?
Unataka nini? Ah, mzima. Angekufa tungejua kama kuna msiba. Mzima yule.
Ah, mimi naona sio mzima kwa sababu bwana yule kazunguluka kazunguluka kaamua kumleta mtoto, kamzaa huko nje, kaamua kumletea shoga yangu mimi ndo amlee.
Kaleta mtoto. Kaleta mtoto ndani.
Ndio, kaleta mtoto nakwambia mimi nimeenda mpaka pale. Shoga yangu kanionyesha nimeenda mpaka pale. He? Nakuta si mtoto wa kike ndugu yangu. Yaani leo imeniuma, yani leo imeniuma, ningekuwa mimi nisingekuacha salama.
Babu yako sasa hivi hayupo vizuri, yote ni kwa ajili yako. Huko unapenda babu achanganyikiwe? Kumbuka mimi na wewe tunamtegemea babu, na wewe ndio mjukuu wetu pendwa, mjukuu wetu wa pekee. Sasa hebu fikiria, babu sasa hivi akianza kuugua kichaa, wewe utapenda? Tukimpoteza nani atatusaidia? Na unajua jinsi babu yako anavyokupenda. Toka siku ile mpaka leo babu hajakaa vizuri, afya yake haiko vizuri, yupo kama anataka kuchanganyikiwa. Tulia. Sawa mjukuu wangu. Ukitoka hapa kwenda shuleni ni moja kwa moja shuleni. Hapa katikati hapa njiani hapa hakuna kuongea ongea na watu. Sio mtu akakutuma eti nisaidie kimara umemwokoteke a. Na ukitoka shuleni kuja hapa nyumbani ni moja kwa moja nyumbani.
Lakini mke wangu, nisikilize kwanza. Una uhakika na hilo?
Yaani mimi nina uhakika kupita hata neno hili ninaloliongea, nina uhakika. Yaani mume wangu nina uhakika kwa herufi kubwa, nina uhakika kwa herufi kubwa.
Nisikilize. Wewe una uhakika kwamba umemuona mtoto au umemuona kwamba kuna mtu kamzalisha mtoto?
Mume wangu nimemuona mtoto. Mimi rafiki yangu kaniita.
Nisikilize basi nikwambie.
Kaniambia, msikia nikwambie bwana mume wangu bwana.
Haya, sema basi.
Wewe usitaki kubananga mada.
Wewe umeambiwa na shoga yako. Si ndio amekwambia na umemuona? Ah, ngoja kwanza.
Sijaambiwa, nimemuona.
Si ndio amekwambia ndio maana ukaenda ukamuona na ukahakikisha. Usimhukumu mtu. Na hakimu mzuri anasikiliza pande zote mbili. Umesikia upande mmoja na tunajua upande mwingine. Mimi namfahamu Ezekiel, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Mambo haya mimi nitafuatilia, nitajua, lakini usimhukumu mtu kujua ni kweli.
Ah, wewe unataka kumtetea. Kesi ya ngedere uipeleke kwa nyani. Si yale yale tu.
Yaani mimi nilikuwa nakwambia wewe unaniambia usimhukumu mtu wakati mimi mtoto nimemuona mwenyewe. Unaniambia mimi nisimhukumu wakati mtoto nimemuona mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Nisikilize.
Hakuna kuongea na watu. Si mara rafiki zako mnasindikizana, hiyo mimi sitaki. Hebu mponye babu kwanza. Babu anakupenda sana wewe. Kwa unapoona kitu chochote kinaenda tofauti kwako, yule kule anaumwa. Wewe mwenyewe unajua babu anakupenda sana. Na ndio mjukuu wake pendwa. Mjukuu wake pekee wewe. Kwa chochote unachofanya ambacho hakimpendezi, lazima babu atikisike. Sasa babu anaumwa kwa ajili yako. Babu tukimpoteza hapa sisi atatuhudumia nani? Wewe unapenda hiyo? Sasa basi hebu tulia. Kama unasoma unahakikisha unatuaga unasoma kweli, unakwenda kusoma kweli. Kama unakwenda kuchota maji nje kweli, unahakikisha unaenda kuchota maji nje. Kuchota maji nje mpaka ndani ya hayapo yamekatika. Kama unakwenda kufanya kitu fulani, unapoaga unakwenda kufanya kitu fulani, hakikisha kweli hicho ndio unachoenda kukifanya. Usilete michezo michezo yako.
Nisikilize mke wangu.
Usiongee.
Umemuona mtoto, lakini upande mwingine hujapata maelezo. Umeelewa? Hawezi kupata mtoto yule, hajawahi kupata mtoto. Kama mimi na wewe tunavyoishi hapa, hatuna mtoto.
Sio kweli.
Ndio nakwambia, na angekuwa na mtoto kabla ya ndoa, angeweka wazi hilo. Kwani ni dhambi kupata mtoto?
Baba naona nichanganya tu mimi naona. Naona nataka kuniharibia siku na wewe. Unamtetea amemuokota kitu gani? Kwa pale ndo kituo cha kulelea watoto yatima, watoto waliookota ndo kituo kile, si ndio? Kwa nini asimpeke kwenye vituo wanavolea watoto yatima, asimpeke kwenye vituo vya msaada, akamletea mwenzake amlee?
Basi mama,
Hebu punguza utundu kwanza. Upunguze na michezo yako ya kuigiza. Punguza, hebu punguza, acha, sio kupunguza, acha kabisa. Ukitoka shule nyumbani moja kwa moja. Ukitoka nyumbani shuleni, shuleni ni shuleni. Hapa katikati hakuna mawasiliano na mtu yeyote wala na kitu chochote. Sawa? Tuliza kichwa chako. Hebu tuliza habari zako. Tulia. Babu tutamkosa. Na wewe unajua kabisa babu ni anakupenda, anakupenda mpaka basi. Anataka akifanya Sabrina umetokea. Akisema Sabrina huyu hapa. Maji ya kunywa anataka apewe na Sabrina. Sijui nini anataka apewe na Sabrina. Akitaka kiko chake avute apewe na Sabrina. Akikukosa mara mbili mara tatu anajisikia vibaya.
Aya, kama wewe umekuta mbona kaniambia yeye kaletewa mtoto nini na nini 1 2 3 4 5 6. Kwa nini asiseme kama mume wangu kamuokota yule mtoto? Alafu mume wangu usije kuwa naye ndo yale yale.
nisikilize mke wangu.
Na wewe inawezekana ukawa na yeye mtoto huko nje. Maana unaweza kumtetea tetea hapa. Unaweza kusema wewe sijui nini na nini, sitaki.
Mke wangu, nisikilize basi.
Hey. Mimi nakupasua.
Sasa huko sasa unafika kubaya. Nisikilize. Hayo sio ya kwetu. Tusigombane ya watu. Tutajua mwisho wake ni nini.
Kwa hiyo tafadhali nakuomba mjukuu wangu, tulia. Sawa? Chochote unachotaka mwambie babu, atakupa, atakununulia. Usihangaike huko nje, sawa? Ukienda shule ni shuleni, sawa mjukuu wangu?
Sawa.
Tulia. Michezo yako ya ajabu acha. Utundutundu wako acha. La ndio liwe ndio, la hapana liwe hapana. Usiongeze, usizidishe, sawa? Basi mimi nilikuwa nimekuitia hicho tu. Kama una kazi zako huko, uendelee ukazifanya.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Lakini pia mke wangu, hebu nitazame kwanza. Nakupenda. Najua hilo pia nao nalijua.
Napenda pia.
Sasa hasira zote za nini bwana?
Ameniuzi mume wangu ujue.
Ni kweli kakuuzi sika kushindano, yale mambo sisi hayatuhusu. Tufurahi na ya kwetu, Kakusindano.
Hadi sindano.
Basi mama yaishe. Sisi tuendelee kufurahi na ya kwetu.
Haya. Sawa mume wangu.
Unajua wale hawana mtoto, sisi hatuna mtoto.
Ni kweli.
Kwa hiyo vitu vingine bwana tusitumie nguvu nyingi sana kwa mambo ya watu. Ya kwetu wenyewe bado, sawa?
Nisamehe, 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 oh mimi baba nisamehe, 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 nizama na moyo wangu wa moto, wa moto, mara moyo wangu.
Halo?
Halo, shikamoo baba.
Marahaba, vipi hali?
Salama tu.
Habari za huko?
Salama.
Mwenzako hajambo?
Ajambo.
Haya, nimefurahi kusikia hiyo. Sasa baba, mimi nina shida na wewe ya kutaka kuongea nawe.
Na nitafurahi sana kama tutaongea tukiwa tunaonana uso kwa macho. Kwa hiyo naomba uniambie nafasi yako lini ili uweze kuja nyumbani hapo tuweze kuongea vizuri.
Kwani kuna mambo makubwa sana?
Si mambo makubwa, lakini yanahusikana na mustakabali wa maisha yenu wewe na mwenzako hapo.
Baba.
Ndio.
Kwani unataka tuonane lini?
Mimi siwezi kusema lini kwa sababu itategemea nafasi yako. Naweza kwambia njoo kesho, kesho kutwa pengine umepanga mambo yako mengine ya kazi ya kupata riziki. Wewe ndio uniambie lini una nafasi ili uweze kuja.
Mimi naona hata leo jioni sio mbaya.
Leo jioni.
Utakuwepo?
Sawa, sawa. Nitakuwepo tu.
Asante sana baba.
Haya, basi karibu sana, nitakusubiri.
Haya.
Haya, asante sana.
Wa moto, mimi moyo wangu wa moto, wa moto, mana moyo wangu wa moto. Maumivu yananitesa yamenikaa kwa kichwa, si kumbukumbu zangu.
Ehe, subiria hapo hapo. Yaani hata sina haja ya wewe kuingia huko ndani kwangu. Sijui unanielewa? Hivi wewe mwanaume umeoa lakini bado hujaridhika. Mke wako hakuridhishi. Yaani shemeji, yaani ulichokifanya, yaani mimi sijakipenda kabisa. Yaani umezunguruka. Umeona haitoshi, umeona bora ulete mtoto kweli shemeji? Eh? Yaani nyinyi wanaume sijui mkoje. Wanaume hamliziki. Umeenda umeyabananga, umeyakoroga, umeyavavanganya. Umeona haitoshi mpaka ulete mtoto shemeji kweli?
Sasa shemeji, wewe shemeji, mimi yani nakushangaa kabisa. Unaanza kunilaumu. Shemeji, ungekaa chini kwanza tukakaa tukaongea, ukanisikiza mimi nasemaje.
Nikae chini ili iweje? Sio kweli shemeji, yani sio kweli. Mimi nakataa. Mimi mtoto nimemuona kwa macho yangu, mtoto nimemuona.
Sawa umemuona, lakini yule mtoto shemeji sio kwangu, umemuokota.
Unasema nini? Ndio umetunga uongo kunidanganya mimi hapa? Ndio umetunga uongo kunidanganya mimi? Mtoto shemeji wa kwako, mimi nimemuona na nimemkuta kwako na mke wako akasema wewe ndio umemleta. Yaani wanaume nyewe sijui mkoje shemeji. Sijui mkoje. Yaani hata tuwafanyie kitu gani? Hata tuwapandishe, tuwashushe, bado tu hamliziki jamani shemeji.
Leo. Leo.
Nisamehe, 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 nisamehe. Oh mimi baba